Mtazamaji wa UMG Digital, hapa tuko katika eneo la Jangwani ambapo nikwambie tu kwamba adha ya mvua imeweza kuharibu mazingira kama unavyoweza kuona, lakini kubwa zaidi tumekuja kuzungumza na wananchi wa eneo hili ambazo wanafanya kazi ama niseme wanafanya biashara ya mchanga hasa katika mto huu wa Jangwani. Na hapa tuko na miongoni mwa watu ambao tunaweza kuzungumza nao kwa siku ya leo. Kama unavyoweza kuona eneo hili bado halipo katika hali nzuri. Habari yako?
Salama tu, hali dada?
Salama.
Kwema.
Kwema kabisa. Unaitwa nani?
Mimi bwana naitwa Abubakari Kayumbo. Yeah.
Abubakari Kayumbo, katika eneo hili la Jangwani, pengine wewe sio mgeni sana, unaochukuliaje adha hii ya mvua ambayo imetokea kwa hivi sasa?
Adha mvua imetokea, adha mvua ni kubwa na imeleta athari sana, japo kwa muda mfupi sana imenyesha. Tofauti na mvua nyingine ambazo zimenyesha kwa muda mrefu, lakini sio athari kama hii. Na inavyosemekana mvua bado ipo, yani ndo imeanza yani. Lakini athari tayari ishaonekana ni kubwa sana. Kwa sababu mimi hususa niko katika mazingira haya muda mrefu kidogo. Kuna vitu vingi ambavyo tunavifanya sisi hapa, hususa tunatoa michanga, nauza kokoto na vitu vingine, lakini mvua imenyesha kwa muda mfupi. Yani kiufupi dada yangu, kama mazingira unavyoyaona haya.
Kufuatia biashara yako ya mchanga, umeathirika kwa kiasi gani?
Nimeathirika vikubwa kama unavyoona, kuna baadhi ya vitu vyetu vimetolewa. Kama mimi pale nina goli, nauza mchanga, kokoto, milango, masinki, mabati, milango ya aina tofauti tofauti, lakini bahati mbaya nzuri mvua inanyesha siku hiyo, mimi sikuwepo, nilikuwa niko mbali. Na nilikuwa niko mbali kwa majukumu ya kifamilia. Nimekuja kunyesha mvua, nakuja jioni hapa, napigiwa simu kwamba bwana vitu vyako vinaondoka, na nimefika hapa vitu vimeondoka. Na bado pia hususa hapo juu kuna mazingira ya nyumba za hapo juu, maji yaliingia mpaka ndani, vyombo pia baadhi vingine vikaondoka.
Pengine kuna watu ambao hawajui faida ambayo unaipata katika biashara hii na namna ambavyo umeweza kuathirika. Pengine biashara hii inakunufaisha wewe kwa kiasi gani?
Biashara inanufaisha kama kuninufaisha, kwa sababu ni biashara kama biashara nyingine, kama vile mtu anavyoona anaamka asubuhi anaenda kufungua duka Kariakoo, aidha la simu au la nguo. Na mimi ndio hivyo hivyo, kwa sababu nimetoka huko nilipotoka nikaja nikaekeza hela yangu. Kwa hiyo kila kitu unachokiona pale, maana yake pamoja na ambavyo vimechukuliwa vyote nilitoa pesa ndio vikaweza kuja. Kwa hiyo kwa kweli biashara hii inanufaisha kwa vitu vingi, nalea familia, maisha yangu yanaenda, siibi cha mtu, sitamani cha mtu, maisha yangu yanaenda. Kwa hiyo ndo faida yake.
Lakini katika eneo hili la Jangwani tunajua kwamba hii biashara mnayofanya pengine kuna changamoto za kiafya ambazo lazima uchukue tahadhari pindi unapofanya biashara hii. Wewe umejihakikishia usalama kwa kiasi gani ili kuhakikisha kwamba kazi yako inaenda?
Usalama unajihakikishia, cha kwanza napoona mazingira ya mvua yakiwa yamezidi, cha kwanza naangalia mimi mwenyewe, kwa sababu usalama wa kwanza ni nguvu kazi, na nguvu kazi inakuwa haipo nguvu kama utakuwa huna pumzi binadamu, huwa naondoka. Hata kama siku ile mvua wakati imenyesha sipo, lakini ningekuwepo pia ningeondoka, kwa sababu kawaida mali hutafutwa, lakini pumzi au mwili binadamu hatafutwi kwa mazingira ya kawaida. Lazima uzaliwe, ukue, ndio utakuja kufanya vitu vyako vingine. Kwa hiyo mimi waga kiusalama hapa, kwanza kiusalama, usalama unakuwa haupo, usalama ni mdogo mazingira ya Jangwani. Kwa hiyo usalama utakuwa wewe mwenyewe ujiongeze. Unapoona mvua ukiona imezidi, maji yameshaingia hapa, basi watakuwa uondoke, usiangalie mali yako kwanza.
Vipi wito wako kwa serikali hasa ukiangazia mazingira haya ni sehemu yako ya kazi?
Mazingira haya bwana, kama mimi hususan mazingira ya kazi, mimi niko hapa muda mrefu. Hapa kuna kampuni moja inaitwa Beko. Ama bwana waga mara nyingi na sisi wanatupa kazi hapa, tunashirikiana nao. Lakini wale mabwana kihususa kazi wanaoifanya hapa haiendani na mazingira ya hapa, kwa sababu wale mabwana wanatoa mchanga. Wanatoa mchanga na kuweka juu. Na hapa tatizo sio kutoa mchanga. Tatizo kwanza atakiwa mto ujengwe ule. Mto ujengwe ukuta na ujengwe sakafu. Manake mchanga ukija utapitiliza. Na cha pili hapa lazima ile daraja ni daraja ambalo la muda mrefu sana. Kwa hiyo kama ni daraja la muda mrefu haliendani na mazingira ya sasa hivi au wakati wa sasa hivi. Ni daraja ambalo lilijengwa wakati wa zama hizo za baba zetu. Kwa hiyo sasa hivi lazima lijengwe daraja jingine, aidha wainue au wajenge flyover juu kwa juu kuanzia Magomeni Mapipa mpaka Faya. Vinginevyo serikali watakapofanya watakuwa hela zao wanazitumbukiza tu kwenye maji au wanazichoma moto.
Nikushukuru sana.
Haya, asante dada.
Mtazamaji wa UMG Digital, bado tunaendelea kuzungumza na wakazi wa eneo ama niseme wafanyabiashara ya mchanga katika eneo hili la Jangwani. Tutaendelea kuzungumza nao kuzungumzia hadha ama changamoto ambazo wanazipata katika eneo hili kipindi hiki cha mvua. Kuzungumza na wakazi wa eneo la Jangwani ambapo katika eneo hili kuna baadhi ya watu ambao wanafanya biashara zao, lakini pia tunaendelea kuzungumza namna ambavyo wameweza kupata adha katika eneo hili hususan katika mvua hizi ambazo zinaendelea. Tuko na mtu hapa ambaye anaweza kujitambulisha na kutuambia kwamba katika eneo hili kama mfanyabiashara yeye ameathirika kwa kiasi gani kufuatia mvua hizi za El Nino. Karibu sana.
Asante, mimi naitwa Trezi Zakaria. Mimi ni mkazi wa hapa, nafanya biashara ya kokoto na biashara ambayo unaona hapo mbele ni ya juisi juisi na maji tunafanya hapo. Kwa hiyo kwa ufupi kwamba mvua hii ilionyesha kutuasili sisi kama mimi hapa, sababu mimi sio mkazi wa hapa, cha kwanza mimi nakaa Mbagala Kizuiani, ila riziki zangu kiukweli natafutia hapa. Ndani ya kutafutia riziki zangu hapa, toka mvua imeanza kunyesha sijawahi kuipata riziki kwa sababu ya haya maji, kwamba hakuna mteja anaweza kuonekana hapa kwa sababu ya mvua. Hata mwenye gari ambaye anahitaji kuja kununua bidhaa hapa na gari lake, anaamini kabisa gari lake litanasa, kwa hiyo hapa hawezi kufata bidhaa mpaka mida hii. Kwa hiyo mpaka mida hii sisi tunachokisubiria hapa, tunakisubiria matokeo, tuangalie ili jua litakuwaje mpaka mwisho wa siku, ili wateja waweze kupatikana, sababu naamini tunafanya biashara hapa, ila wateja kwa sasa hivi wamekuwa ni wagumu kutokana na mazingira, sio kwamba hawayajui, wanayatambua, sababu biashara nadhani tunafanya na wateja wetu ni wale wale. Wanayatambua vizuri mpaka mida hii wameshajua kabisa Jangwani pale maji yameingia. Kwa hiyo kama maji yameingia, biashara zao ambazo wanazifanya mpaka mida hii zimestopishwa, sababu nina mwingine anajua kabisa ninahitaji mchanga, lakini mchanga huo nitaufuataje pale wakati tayari kuna maji, kuna matope? Nikipeleka gari langu pale nitakuwa nimeenda kuliweka gari tena, sio nitakuwa nimefuata mchanga. Kwa ni kwa ufupi ni kwamba ana stop kusema ngoja nisubirie jua, lakini kipindi anasubiria jua liwe kali zaidi, sisi ambao ndo tunategemea hii biashara kiukweli tunaumia, na tunapoumia ni kwamba mwingine anakuta hana hela hajajiwekeza, sababu yeye mwenyewe hana hizo kumbukumbu za kujua kwamba asali yangu inakuja wakati gani. Light angekuwa anatambua kwamba asali yangu inakuja wakati gani, angeweza ni kujiwekeza, yani kama kifo tu, mtu angejua kwamba mimi nakufa lini, angejichimbia kaburi ujue.
Ikumbukwe kuwa tahadhari ilikwisha tolewa na mamlaka ya hali ya hewa ama niseme serikali.
Yeah. Yeah.
Pengine ulilisikia hili?
Labda kiukweli mimi nataka nisimame kwenye ukweli na ambao upo. Nadhani unaniona ninavyoongea, asilimia kubwa ya vijana kusikiliza taarifa ya habari ni ngumu. Kwa hiyo yani tukifika sisi nyumbani naweza tukawasha redio nikasikiliza mziki, lakini kusikiliza tu taarifa ya habari kweli kwa umakini ni ngumu. Ila mimi mwisho wa siku nilikuja nikaambiwa hii ni tena nilikuwa nimepanda daladala natoka zangu Mbagala na kuja, tumefika Kigogo pale, watu wanasema watu wa mabondeni hawasikii, hii tahadhari ilitolewa kwamba hii mvua itanyesha, kwa nini hawajatoka? Ni wabuli, ni viburi. Yaani na mimi moja kwa moja kwa moja, kwa hiyo tahadhari niliweza kuipata kwa yule mwenye daladala ambao tulikuwa wewe abiria mwenzangu, ndio nikajua hiyo.
Pengine umepata funzo katika hili na bado katika eneo hili una biashara zako, bado mvua inaendelea kunyesha na mvua hizi kadri watu wanapozidi kutolewa tahadhari, lakini pia lazima na nyie pia mweke mikakati kuhakikisha kwamba biashara zenu hazidhuriki.
Yeah. Yeah.
Vipi, umejifunza nini katika hili?
Yaani kwenye hili nilichojifunza, kwa sababu mimi nilichojifunza kwamba mimi ni mjasiriamali mdogo mdogo. Kwa ufupi, haya mazingira tunayofanyia kazi, ninachokiomba tu serikali tuvumilie. Kwa mimi kama mimi, serikali tuvumilie, lakini tayari mimi nilichojifunza hapa ni kwamba kinachotakiwa, haya sio mazingira rafiki kwa kufanyia biashara. Ni mfupi, kitu ambacho nimejifunza mimi hapa ni kwamba nibadilike, haya sio maisha.
Mtazamaji wa UMG Digital, na hapa niseme tunafikia tamati katika kuangazia upande wa eneo hili la Jangwani, ambapo kubwa zaidi ni kuangalia shughuli zile ambazo zinaendelea katika eneo hili, lakini pia changamoto ambayo imetokea kwa hivi sasa hasa katika kipindi hiki cha mvua. Jina langu ni Amy Joven.